Huko mkoani Geita, wajasiriamali wenye viwanda vidogo katika kata ya Iparamasa wilaya ya Chato wamedai umeme uliofikishwa katika maeneo yao haukidhi mahitaji ya viwanda walivyonavyo, kwani umeme huo unaopatikana ni mdogo. Esther Sumira anatueleza zaidi.
Kilio hicho wamekifikisha mbele ya Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani wakati wa zoezi la kuwasha umeme kwenye nyumba zaidi ya 30 katika kata Iparamasa, na kuongeza kuwa kilio hicho kinawakumba wachimbaji wadogo wenye mashine za kusaga mawe yenye dhahabu.
Tupatiwe mita kubwa kwa ajili ya shughuli. Eneo hili linamilikiwa vile vile na wachimbaji. Kuna uchimbaji aina nyingi, uchimbaji aina ya wenzetu wa planti wanahitaji umeme huu. Pili, kuna wenzetu wale wanaochimba uchimbaji wa mashimo huwa wanatumia mashine za mafuta. Sasa itasaidia sana kupunguza gharama kama watafungiwa umeme huu awamu ya kwanza wa REA, kwa sababu ni wa bei nafuu, ili kuiwezesha nani serikali awamu ya tano, kwa sababu malengo yake ni viwanda vidogo vidogo na vikubwa, ili kusaidia uchumi wa wananchi.
Mimi hapa nina karasha kama makarasha mawili na saga kwa dizeli lita 20 kwa siku. Lakini mimi nilikuwa naonelea nipate umeme ili nitengeneze mota ya kusaga kupunguza gharama ya dizeli. Alafu pili, nataka nifungue karakana ya kuchoma makarasha.
Akijibu changamoto hiyo, Waziri Kalemani amesema kilio hicho kinaenda kufanyiwa kazi ili kupunguza adha ya upatikanaji umeme wa uhakika kwa wamiliki wa viwanda.
Kuhusu wachimbaji wadogo, wachimbaji wa madini, naomba niwaambie wachimbaji, mwezi wa 5 mwaka huu nimetoa transformer kubwa kwa ajili ya wachimbaji wa madini kwenye mkoa wa Geita 7, na 3 zimekuja kwenye jimbo letu, na nimeomba nyingine transformer 7 kwa ajili ya wachimbaji wadogo wadogo wakiwemo na wachimbaji wa Iparamasa makundi mawili makubwa. Tuwapigie makofi kwa serikali yetu. Kwa hiyo wachimbaji wangu niwaombe na kualika mjiandae kutumia hizo transformer ambazo ni kubwa kwa ajili ya ujenzi wa viwanda, sio hizi. Hizi ni kwa ajili ya shughuli za viwanda za kawaida.
Kwa mara ya kwanza Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amewasha umeme katika kijiji cha Iparamasa na kufungua fursa mbalimbali kwa wananchi, lakini baadhi yao hasa wafanyabiashara wa kusambaza umeme unaozalishwa kwa jenereta imekuwa ni kilio kwao, kwani kwa asilimia kubwa wamekosa wateja.
Kwangu mimi tayari nimeingia shoti, kwa sababu sasa sitakuwa na mradi huo tena eneo hili, kwa sababu tayari nimeshapata nini, tumeshapata umeme wa TANESCO.
Esther Sumira, Azam News.